Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala na kumake headline kinoma noma. Hii ni baada ya mtumishi wa Mungu Bwana Boniface Mwamposa kumwambia ukweli bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo anaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba amezungumza kusema kwamba anaamini ya kwamba Mungu ni mwanamke tokea miaka 30 ambayo imepita. Bwana mkubwa Harmonize amekuwa akijiuliza sana juu ya Mungu wetu wa mbinguni na kusema kwamba huyu Mungu huenda ikawa ni mwanamke. Kwa kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize bana, kiukweli imezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya watu kuanza kuchukizwa, watu wa madhehebu mbalimbali kusema kwamba kwa nini huyu msanii amekuwa ni mtu ambaye sasa akimkufuru Mungu kufikia hatua ya kumuita Mungu ni mwanamke, ni kitu ambacho kama vile hakimake sense na kimezua mijadala mingi sana. Watu wameanza kuhisi kwamba huenda bwana mkubwa Harmonize kuna vitu ambavyo anatumia ambavyo vina mconfuse kidogo akili yake, kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu hauwezi kuzungumza kauli kama hii ya kusema kwamba umekaa miaka 30 ukijiuliza jinsia ya Mungu mpaka kusema kwamba Mungu ni mwanamke, kwa maana kwamba kauli hii ambayo ameizungumza watu wengi wamesema kwamba huenda ikawa labda ndugu yetu Harmonize bwana na sababu zake za kuzungumza mambo kama haya, kwa sababu sio kitu cha kawaida kwa msanii mkubwa kama huyu kuzungumza kauli kama hii. Ni kitu ambacho hata kama ni trending ili uweze kujipatia umaarufu bwana, sio kwa namna hiyo, kwa sababu hivi sasa bwana mkubwa Harmonize imeripotiwa na kuweza kwamba amekuwa ni mtu ambaye akiteseka sana katika swala zima la kutrend kwa mitandao ya kijamii, katika swala zima la muziki, kwa sababu amekuwa akijihusisha sana na swala la mahusiano. Lakini ukiachana hilo, kiukweli hata record label yake bana imekuwa ikiyumba sana, kwa sababu kipindi fulani bana record label yake inajulikana kwa jina la Konde Music Worldwide ilikuwa ya moto kweli kweli, ikishindanishwa na record label bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini vile vile ikishindanishwa na record label bwana mkubwa Rayvanny, lakini vile vile ikishindanishwa na record label bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la Kings Music bwana. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kama vile anavurugwa hivi juu ya haya ambayo yanaendelea hivi sasa, na ndio maana ameamua kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba kujiuliza kwamba Mungu ni jinsia gani, mpaka kufikia hatua ya kuzungumza kwamba anadhani ya kwamba huenda ikawa labda Mungu ni mwanamke bwana. Ni kitu ambacho kimetrend na watu kuzungumza kusema kwamba sasa yale ambayo alikuwa anazungumza kwamba mwisho wa dunia bwana unakaribia, ndio haya ambayo tunayaona, kwa sababu kwa wasanii kama hao wakubwa wamekuwa ni watu ambao kama vile wakiropoka tu kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho wanakifanya, hata lazima la kujitengenezea wao mazingira waweze kujipatia kipato kwa kulitumia jina vibaya la Mungu wetu. Sasa kwa haya yote ambayo alikuwa ametrend kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wamemrushia maneno bwana mkubwa Harmonize, baadhi ya viongozi mbalimbali wa dini kumrushia maneno bwana mkubwa Harmonize juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa tunaona siku ya leo bwana mkubwa Mwamposa mtumishi wa Mungu kwenye kanisa la Arise and Shine linalopatikana huko Kawe jijini Dar es Salaam, ameweka wazi juu ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize na kusema kwamba hawa wasanii sasa ifike wakati wawe na hofu ya Mungu na ifike wakati wapatiwe upako katika swala zima la wao kuokoka, kwa sababu haya yote ambayo wanayafanya wanaongozwa na nguvu za kishetani ambazo zinawafanya wao waweze kuzungumza maneno kama hayo ambayo kama vile hayampendezi Mungu kwa namna moja au nyingine. Lakini Mungu ni mtu wa huruma, huenda hata hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa huyu ameshasamehewa muda mrefu, kwa sababu anaamini ya kwamba dunia yetu imekuwa ikiongozwa sana na ushetani, na ndio maana amekuwa akitengeneza mazingira kama hayo ya kuzungumza vitu ambavyo kama vile havina mantiki katika swala zima la jamii kwa ujumla. Inatakiwa apate maombi na upako kwa hiki ambacho amekizungumza. Kiukweli sio kitu sahihi kwa waumini wa Mungu, na kitu ambacho nawaomba ni kwamba muombee sana hawa wasanii, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wakiendeshwa sana na nguvu za giza, na ndio maana baadhi ya wasanii wamekuwa wakinifuata kimya kimya kuomba kupata upako kwa haya ambayo yanaendelea, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanaoyafanya sio wao, bali kunakuwa kama vile kuna nguvu ambazo zinaongoza wao kufanya mambo kama hayo. Lakini katika uhalisia wa kawaida huwezi ukazungumza kauli kama hii ya kuzungumza kusema kwamba umekaa miaka 30 uamini ya kwamba Mungu sijui ni mwanamke, ni kitu ambacho sio kizuri na wala hakimeki taswira, na ni wakati ambao anatakiwa sasa Harmonize bana kumrudia Mungu wake na kumuomba msamaha juu hiki ambacho amekizungumza bana. Haya ni maneno ambayo amezungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwenye moja ya ibada ambayo alikuwa ameiendesha huko Kawe, na kusema ya kwamba ndugu yetu Harmonize bana inastahili kupata upako kwa haya ambayo anaendelea, tena ikimbidi inatakiwa aokoke juu hiki ambacho amekizungumza bana. Kwa hiyo kwa haya ambayo ameyafanya bwana mkubwa Harmonize kiukweli yana make headline sana kiukweli. Kama amekuwa mtu wa kutengeneza mazingira trending kwa hili, kiukweli ana trend kinoma noma kwa Mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa mitandao yote ya kijamii imekuwa ikiandika habari moja, bwana mkubwa Harmonize akizungumza kusema kwamba tokea miaka 30, amini, hivi sasa miaka 30 imepita akiwa akijiuliza juu ya jinsia ya Mwenyezi Mungu na kuweka wazi kusema kwamba anadhani ya kwamba huenda ikawa Mungu ni mwanamke. Kwa kauli hii kiukweli imemake headline na watu wengi kumrushia maneno juu ya haya ambayo yanaendelea. Fahamika kwamba hivi sasa Harmonize bana amekuwa ni msanii ambaye akiteseka sana swala zima la kuweza kujitafutia katika swala zima la kurudisha upepo wake ambao umekuwa ukipotea, na wengi kusema kwamba walimwambia kwamba endapo kama atakaa karibu na Diamond lazima atapotea kweli kweli, na ndio haya ambayo yamemtokea hivi sasa mpaka kufikia hatua ya kuanza kumzungumzia Mungu ambaye anamfanya aweze kuishi, anamfanya aweze kupumua, anamfanya aweze kupata kila kitu ambacho anapata, hata hilo jina ambalo amepata, hii ni kutokana na huyo Mungu ambaye anamzungumzia vibaya. Sasa leo hii amekuwa ni mtu ambaye akimzungumzia tofauti, ni kitu ambacho kimetrend sana na watu kumzungumzia vibaya bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Jongo Media kwamba mtumishi wa Mungu kutoka kwenye kanisa la Rise and Shine, hapa namzungumzia bwana mkubwa Mwamposa Bulldozer, kuweka wazi kumzungumzia bwana mkubwa Harmonize ni wakati wake hivi sasa anatakiwa apate upako juu ya haya ambayo anazungumza. Sio kitu kizuri kwa msanii kama huyu kuzungumza mambo kama hayo ambayo yanamhusu Mungu wetu wa mbinguni ambaye anatufanya tunaishi. Kiukweli amekosea sana. Kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Harmonize, inastahili sasa amrudie Mungu wake na kumuomba radhi juu ya hiki ambacho amekifanya. Haya maneno ambayo amezungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa juu ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Harmonize, kumzungumzia Mungu wetu wa mbinguni kusema kwamba ana miaka 30 hivi sasa, amekuwa akijiuliza juu ya jinsia ya Mwenyezi Mungu. Nahisi kwamba hiki ambacho amekizungumza ndugu yetu Harmonize kwa msanii mkubwa kama huyu ni kitu kizuri kweli katika swala zima la maisha yetu ya imani, au anatakiwa amrudie Mungu wake na kumuomba radhi juu ya hiki ambacho kizungumza kama alivyozungumza bwana mkubwa Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine huko Kawe. Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kazi zimetoka tena Bio Media. Kinachonaomba ni kuendelea kusali nasi kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.